Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Tunaendelea na sehemu ya 26 tukiwa tunaendelea kui count down simulizi yetu nzuri yaenda kwa jina la Duka la Roho. Frank Masai, ukipenda mwite Masai, ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi. Mr. Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi, ikiwa ni jukumu kutoka kwa Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndo waandaaji wa simulizi, na pia kupitia wao utaweza kupata simulizi hii na nyingine nyingi. Tulipokuwa tumeishia sehemu ya 25 ni wakati Masai anafanikiwa kukiteketeza kikundi cha FBI ikiwemo na mtambo wa SGT katika kambi ya Mr. Ghana. Na hata alivyokuwa anatoka akasema, nawachukia sana washenzi. Alitamka na kutoka kwenye ile chumba cha mitambo na kuacha akina Marocha akiwa ametumbua macho. Masai ni kichaa, Marocha aliongea huku akitikisa kichwa kushoto na kulia. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tuliishia tulipokuwa tumeishia sehemu ya 25. Lakini huku tunaanzia sehemu nyingine kabisa na tumewacha akina Masai pale, tunaangalia upande mwingine. Katika kitongoji kilichopo hiyo sehemu ya 26. Katika kitongoji kilichopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, wanapita Mbezi Beach, John Lobo na Gana na kundi lake la watu watatu waliobaki walikuwa wanajaribu kuunda mitambo yao tena kwa ajili ya mawasiliano. Wakati hayo yakiendelea, simu ya Gana iliita na alipoziangalia na namba ngeni na kodi ya namba yake si ya Tanzania. Kwa uoga na kujishuku akaipokea na kuiweka sikio. Nini kimetokea? Swali la kwanza kulisikia Gana baada ya simu ile kuipokea ilikuwa ni sauti nzito inayofanana na sauti ya redio iliyokwisha betri. Ni Masai, Gana akajibu huku akitetemeka. Masai ndo nani? Sauti ile ikauliza kwa ukali na kumfanya Gana kutojibu chochote. Acha ujinga wa mpumbavu, nitakuua mimi. Umefanya ujinga ambao hutakiwi kusameka kwa kosa lako. Ile sauti ilisikika ikifoka. Hapana The Shadow, tunaomba msamaha, tupe nafasi nyingine, tutafanya vyema. Gana alijitetea huku jasho chembamba kikimtoka. Hakuna kitu kama hicho Gana. Wote mtakufa kwa sababu ya huu ujinga. Mtu aliyeitwa The Shadow aliongea na kumfanya Gana kutulia bila kusema chochote. Natuma watu wangu wawili hatari kuja huko kumwangamiza huyo kinyago wenu, na baada ya hapo sitaki muingilie chochote wakati hawa watu wanafanya kazi yao. The Shadow alimaliza The Gana akijibu sawa. Simu ikakatwa. Geneva nchini Uswisi. Jamaa wawili walikuwa wamesimama nyuma ya kiti kimoja ambacho kilikuwa kimewapa mgongo, na sigara kubwa ilionekana ikivutwa na moshi wake ukipulizwa juu. Watu hawa hawakuweza kuona sura ya mtu huyo, bali kuisikia sauti yake wakati akiongea na Gana aliye nchini Tanzania. Pinto na Trina. The Shadow aliwaita wale watu bila kugeuka. Ndio The Shadow, waliitika kwa sauti ya pamoja. Nawatuma Tanzania kwa kazi moja tu ya kuua. Kaueni kundi la mtu anayeitwa Masai. Alipoongea hayo akarusha bahasha mezani, lakini hakugeuka nyuma. Msichana mmoja aliyejulikana kwa jina la Trina akasogea na kuichukua ile bahasha, akaifungua na hapo akakuta picha kadhaa za Frank Masai na kundi lake lote. Hao wote wanatakiwa kufa, lakini wa kwanza awe ni Masai, kichwa chake nikione hapa. The Shadow akapiga pafu zito na kuivuta sigara yake, kisha akaipuliza moshi mzito angani. Baada ya kumaliza hao wajinga wa Masai, malizeni na haya majinga mengine. Akatupa bahasha tena mezani. Jamaa wa kiume kwa jina la Pinto akaisogelea na kuifungua bahasha hiyo.
Sura za wakina Gana na Lobo zikaonekana katika picha zilizomo kwenye bahasha ile. Yametimia haya bosi. Sauti nzito ya Pinto ilijibu. Wote wawili, yani Pinto na Trina, wakatoka kwenye ofisi ile ambayo ilikuwa inawaka mwanga wa bluu. Pinto na Trina. Pinto au ukipenda mwite Eli Pinto alizaliwa nchini Mexico, ana miaka 24 pekee, lakini amekwisha ua watu 30 wakiwemo viongozi wakubwa 12. Hajawahi kushindwa katika kazi ambayo kapewa. Mataifa makubwa yote amewahi kumtumia huyu kijana na mafanikio yake yalikuwa makubwa kuliko walivyotaraji. Mwili mdogo kama kawaida ya Wamexico wengi uliwafanya wale wanaowindwa kudharau kazi ya yule bwana. Ni mkali kwa kutumia silaha za moto. Mwili wake wote hujaza silaha hizo, jambo linalomfanya asishinde mpambano wowote. Licha ya kuwa mkali katika silaha za moto, mfano bunduki, pia hakuwa nyuma katika mapambano ya uso kwa uso. Ana mapigo ambayo yaweza kumfanya adui akimbie bila kupenda. Historia ya wazazi wake iliishia pale alipowaua wote kwa sababu ya wao kukubuhu katika kuvuta dawa za kulevya na kusahau kabisa mahitaji mengine ya familia. Hasira ambazo alikuwa nazo Pinto, aliweza kumng'ata baba yake kwenye koo hadi akamnyofoa koromeo lake. Mama yake ambaye alikuwa kalewa madawa alimchinja kwa kisu kikali kilichotumika jikoni kwa ajili ya kukatia nyama. Baada ya mauaji hayo, Pinto akachukuliwa na kundi la wahuni wa Mexico ambapo walimfundisha njia mbalimbali za kuishi kama muhuni. Katika njia hizo kamwe hakuwahi kujihusisha na uvutaji wa madawa wala bangi. Kilevi chake kikubwa kilikuwa ni Trina. Trina yeye katokea nchini Italia. Ana miaka 22. Kashateketeza roho zipatazo 45 za watu wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini. Yeye yupo kimaslahi zaidi. Ukitaka kazi yako ifanyike bila kero, mlipe pesa zake zote. Majibu utayapata baada ya masaa 24. Yeye kaua watu wengi kuliko Pinto kwa sababu ya uzuri wake ambao uliwafanya mabosi wanaomtuma waamini kuwa unaweza kuwateketeza maadui zao bila shida. Trina alisifika zaidi katika kucheza na silaha zenye ncha kali kama visu, mapanga na silaha za kininja. Pia hakuwa nyuma katika mapigano ya viungo na kutumia sumu. Trina alikuwa vyema katika kazi yake. Wazazi wa Trina waliuawa huko Italia na kundi la mafia baada ya babake na Trina kukataa kujichinja kwa kosa la kutosambaza madawa ya kulevya katika kituo cha watoto yatima. Hali hiyo ndio ikawapa hasira mamafia na wakaamua kuiteketeza familia nzima ya Trina, akiwepo dada yake aliyekuwa na umri wa miaka 6 kipindi hicho. Trina akiwa na miaka 3 aliweza kuona mauaji hayo akiwa kwenye kabati alilofichwa na baba yake. Trina akaishi kwa upweke muda mrefu baada ya familia yake kuuawa. Akawa mtoto wa mitaani huku akiwa na boksi dogo aliloweka baadhi ya picha za wazazi wake na zawadi mbalimbali alizowahi kupewa. Alipotimiza miaka 7 akawa si Trina tena bali Trina wa hatari. Aliweza kuishi katika mtaa wowote kwa amani au kwa vurugu. Japo hakuwa mkali sana katika mapambano ya viungo, lakini alishikapo silaha kali aliweza kunyamazisha kila ambaye alitaka kuingia anga zake. Aliwahi mchana mgongo kwa kiwembe mkuu wake anayempa madawa ya kulevya akauze, kisa hakukamilisha malipo sahihi ya kazi aliyopewa. Pia aliwahi kukata nyeti za bwana mmoja mtu mzima aliyekuwa akitaka kumuingilia kinguvu mwilini. Na baada ya kukata nyeti hizo kwa kisu kikali, akakinga damu ya baba lile jitu zima na kuinywa. Sifa hizo na nyingine nyingi ndizo ziliwafikia mamafia na kuamua kumchukua yule mtoto pasipo kujua wamechukua mtoto wa nyoka waliyemuua. Baada ya mafia kumfunza na kumuivisha kwa kila kitu, ndipo Trina akatoa picha fulani ambayo kwa nyuma iliandikwa Hawa ndio adui zako, waue ukipata nafasi. Mwandiko huo baba yake ndio ulikuwa muda wa kuifanyia kazi. Akaingia hadi kule anapotaka na kisha akaua maadui zake wote. Baada ya hapo akapotea kabisa nchini Italia. Alikuja kuonekana akiwa na miaka 14 nchini Japan. Alikuwa binti tajiri kuliko binti yeyote pale Japan. Alimiliki miradi mbalimbali ikiwemo vituo vya matangazo na viwanda kadhaa vya magari. Mali zote zilikuwa za baba yake na yeye aliziongeza kwa kazi yake ya kuua. Alipotumwa nchini Hispania kwenda kumuua mkuu mmoja wa kitengo cha usalama wa taifa, ndipo alipokutana na Pinto ambaye yeye alikuwa na jukumu la kuiba siri za usalama wa taifa. Wakiwa hawajuani, wote wakaajiliwa kama wapelelezi katika nchi ile. Kilichokuja kuwaunga ni pale Trina alipomkamata Pinto anaiba siri nzito za Hispania, na wakati anamkamata yeye tayari alikuwa amekwisha muua mkuu wa upelelezi kama alivyoagizwa. Walichokifanya hawa watu ni kutoroka pamoja na baadaye wakaungana na kuwa marafiki wakubwa hadi kufikia kuitwa wapenzi. Sasa The Shadow kawatuma wapenzi hawa waje Tanzania kummaliza Frank Masai na kundi lake. Masai hajui kama kuna mpango wa yeye kuangamizwa, na wakati huo taarifa zinazagaa kuwa kafika Tanzania na anaendesha ugaidi kama kulipua ndege kwenye bahari ya Hindi na kulipua jengo la usalama wa taifa na kuua wapelelezi 12 waliokuwepo katika jengo hilo. Tanzania yote ikabandikwa matangazo na picha za Masai kama the most wanted. Vyombo vya habari na mitandao ya kijamii vikatapakaa picha 4 zikiwatuhumu watu hao kuwa ni magaidi wa kutisha, picha zilizoonyesha Muba, Malocha, Lisa na Masai kama ndio tatizo la nchi ya Tanzania. Rais alishasema mengi kuhusu hawa watu na kuweka vizuizi kadhaa juu ya hawa watu, lakini tatizo walilokuwa nalo wengi wa wapelelezi ni kutojua watawapatia wapi watuhumiwa hao. Ni vigumu kuwapata kwa sababu wana vifaa vingi vya kuzuia mawasiliano yao yasifike sehemu nyingine, na zaidi, kabla hujawafikia tayari wanakuwa wamekwisha jua hilo. Masai, ndo kama hivyo kaka, tunasakwa kama magaidi. Tuwe makini tu. Muba aliongea baada ya kuzima luninga iliyokuwa ikionyesha taarifa zao. Usijali Muba, hapa hamna atakayekamatwa. Cha msingi ni kuondoka hii sehemu. Masai alitoa ushauri. Twende wapi sasa? Malocha aliuliza. Kuna nyumba ya Lisa kule Sinza, nadhani ni sehemu nzuri ya sisi kujificha. Frank akatoa wazo. Ha? Yaani twende kule katikati ya mji tena? Masai anatafuta kukamatwa eh? Muba aliongea kama anapinga kauli ile. Siku zote penye watu ndipo pa kujificha. Usitegemee simba kutafutwa mjini, anatafutwa polini Muba. Sisi tunawindwa, lazima watuindie nje ya mji. Sasa kama uamini, subirini siku mbili tu, mtasikia tumevamiwa na huyo rais wa Urusi. Kaondoka akachukia balaa, lazima alete watu wake watusake. Okay, upo sawa Masai. Ngoja Lisa atoke tuongee naye. Malocha alimaliza maongezi ya asubuhi ile kwa kumsubiri Lisa ambaye bado alikuwa chumbani kalala na mwanaye. Tuje upande huu. Lobo, unajua The Shadow kawatuma Pinto na Trina? Gana alikuwa akimpa taarifa mtu wake wa kazi. Kwa hiyo Lobo akauliza huku akinoa kisu chake chenye meno upande mwingine. Wakimaliza wakina Masai ni zamu yetu, na unawajua wale hawajawahi kushindwa vita, Gana aliongea. Umewahi kumsikia Masai kashindwa vita? Hata haya makundi ya kigaidi na kipelelezi kawahi kushindwa? Lobo alimuuliza Gana. Itaendelea. Haya, usikose mtanange huo katika sehemu inayofuata ya simulizi hii. Utaendelea kusikia maongezi ya John Lobo akimhakikishia Gana kwamba Pinto na Trina hatapita kwa Masai kwa sababu Lobo anaufahamu vizuri kabisa muziki wa Masai.
Lakini ukweli ni vipi? Pinto na Trina hawajai kushindwa, wameua watu hao. Mwenzake kaua watu 30, mwingine kaua 45. Ni hawa wametumwa tu kuja kuua watu wanne, na wanakuambia wao hawajai kushindwa mission hata moja. Je, wataweza kwa Masai? Lakini Lobo anakuambia Masai naye ushasikia kashindwa, anamuuliza gani? Nani atakuwa mshindi kati ya Pinto na Trina vs Frank Masai au Mwite Masai? Tukutane sehemu ya 27 kuweza kuendelea kutrend na simulizi yetu nzuri kabisa iendayo kwa jina la Duka